Habari yako kaka?
Salama.
Kaka, mimi nina matatizo, naomba unisaidie.
Kesho ni fumbo,
Nimefiwa hapo unavyoona, inabidi niende mkoani, afu sina hata mia,
Mimi mwenyewe dada hapa mjini na matatizo kama wewe. Nimekuja mjini hapa, sina baba sina mama. Nimeambiwa babangu kwa mjini ndio nimekuja kumtafuta. Sina shilingi hapa, sina shilingi. Yaani mimi na wewe wote kama tumefiwa.
na ni lazima sana mimi niende kwenye huo msiba. Msaada ninaoomba kutoka kwako ni wewe kuinunua hii simu.
Simu?
Ni mpya, nimetoka kuinunua muda huu.
Lakini mimi sina hela.
Hela yoyote tu uliyokuwa nayo nitakuuzia kwa bei yoyote ile, ili nipate tu japo nauli.
Hela sina.
Angalia kwanza kakaangu.
Hii mpya kabisa hii.
Ni nzuri, haisumbui chaji, yani nimetoka kununua sasa hivi dukani, alafu nakuuzia bei rahisi mno.
mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Biseme nivua utu, thamani wengine nisione. Hey. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita, sote wasafiri, tofauti ni vituo. Oh, tajiri, Tajiri mfupi,
Hey, wewe anakwambia ucheze simu yangu nani?
Sasa naangalia angalia tu vitu.
Wewe uangalie simu yako.
Wewe roho mbaya. Wewe una roho mbaya.
Hai, tunaongana na lomba kanunua ya kwako.
Kwenda huko.
We mtoto unakula sijapata kuona.
Tena wewe ndio usiseme kitu tangu uje wewe katika nyumba mimi nakula miogo tunalisha miogo. Mimi sijazoea hivi hapa.
Yaani
Yangu tangu dada aanze kazi wewe unalisha mimi miogo tu. Mimi nishazoea mikate na mayai hapa. Mayai, sausage, jam kidogo, maziwa. Wewe kila siku unalisha mimi maji na miogo. Kazi yako kubania hela tukupeleka kwenye vikoba na dada akija nitamwambia.
sasa mimi naogopa. Yaani ninapopenda kula hili. Sasa mimi tunakula peke yako lioni.
Sasa ndo kama.
Kwenda toka.
Wewe unataka kugombana wewe. Wewe unataka kugombana. Wewe.
na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute. Hey, hey. Biseme nivua utu, thamani wengine nisione. Hey. Mwisho haya yote ndo maisha, kama huo tunapita, sote wasafiri, tofauti ni vituo.
Hiyo simu nenda ukaifungulie nyumbani, maana si unajua nimenunua tu mtaa wa pili hapo, wanaweza wakakuuliza afu wakanicheka kwa vile nimekuuzia bei rahisi.
Asante dada. Mungu akulinde huko. Na dada.
Mwezi wa simu na chai. Wamesikia kwa nini ndio kuongea? Kaka wamekupiga. Wamekupiga hapa. Yaani uwe Yesu wangu we. Ningekwambia ningelia. Barabara nzima. Nikajua barabara nzima angejua mimi nimefanya kitu gani? Jamani. Jono kaliwa babu ya jamani. Ubozi mnadai. Wangalia huko. Majani. Ah. Ila mwanangu amekupiga. Wamekupiga? Ah, wamekupiga. Wamekupiga sana.
Da. Mwangalie Dasla.
Yaani dada hapa nafikiria blaza itakuwa jela.
Ile hela alokupaka kako nimenunua simu. Ah. Ah. Makubwa. Ah. Dada.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa. Maisha ni siri kubwa, ila chache wameipata. Tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi, maskini, tajiri mfupi. Na mambo mengine yasikie tu kwa wengine, ila yasikukute.
Piki.
Nasra, naomba ukiwa unatoka jioni kwenda kwenye vikoba vyako, naomba utoke na huyu mtoto. Usimwache peke yake akaja akasababisha majanga.
Ah, sawa.
Tajiri, tajiri mfupi, maskini.
Okay, naomba tusikilizane. Kwa wale wote ambao tulikuwa tunasubiri mkopo na bado hatujamaliza kujaza vizuri kwenye utaratibu wa fomu unavyohitaji, naomba tukamilishe, kwa sababu mimi si ninayechelewa kuchukua mkopo, mnajichelewesha nyinyi wenyewe. Tumeelewana vizuri? Na wale ambao tunahitaji kwenda kuwatembelea, nadhani wiki ijayo tutawatembelea. Sawa? Mimi nadhani kwa leo tumeishia hapa basi. Safari njema.
Mwalimu, chuma hichi.
Mumeo.
Ah, tuheshimiane. Kakaangu, si kwamba usijaje hapa kuleta marejesho. Anakuja kuniletea huyu. Maana mimi sasa hivi naishi maisha yale. Sio kama
Karibu sana kiongozi.
Asante sana mwalimu.
Karibu sana.
Asante sana. Sasa mwalimu, na mimi naweza kaja kuchukua mkopo.
Naam. Ukiombwa ulipe marejesho utalipa.
Ah, mwalimu na masiala mwalimu.
Ah, jamani, safari njema.
Kwa mnamwangalia sana kakaangu, mmempenda nini?
Anani?
Ala, dada. Ehe. Kuliko nte dada? Ah, unaenda wapi na mabegi saizi?
Naenda mjini kufuata mwanangu kaka.
Imekuwaje tena? Hebu njoo kwanza ukae hapo. Hebu ngoja. Hebu kaa pale.
Hapana kaka, mimi roho hii.
Kaa hapo kwanza tuongee. Imekuwaje tena mbio mbio, hatuambizani, unaenda mjini? Kwani mimi si nimekwambia kwamba niachie hili swala? Mimi si nimekwambia unipe siku 3 ili niweze kupanga mipango yangu, kila kitu kiende kama ilivyotakiwa, si ndio hivyo?
Kaka, naenda kumtafuta mwanangu mjini kwa sababu mtoto wenyewe mmoja kama jicho. Nashindwa kuvumilia ndugu yangu. Mtoto yule mmoja kaka.
Lakini
Najaribu kujizuia nashindwa. Tikiti bovu shambani mwangu kaka.
Sasa mimi nimekwambia niachie mimi. Mimi ndo naweza kupanga mipango ya kwamba uanzie wapi, uende wapi, ufanye nini ili kila kitu kiende kama inavyostahiki. Haya, wewe unataka kwenda Kigamboni. Hivi unajua Kigamboni ya sasa hivi ndo kama ya miaka ile ambayo tulikuwa tunavuka kwa mtumbwi pale. Sasa hivi Kigamboni hakuna ngalawa. Kigamboni sasa hivi wanavuka na pantoni na kuna daraja. Haya, wewe tangu kipindi hiko 50 kwa usi ndio unaenda. Sasa hivi ukienda si utapotea? Kumejengeka sasa hivi Kigamboni. Sio kama vile kipindi kile ambako unapita msitu kwa msitu. Sasa hivi msitu utautafuta. Miundombinu imejengwa yote. Unataka kunipa kazi hapa ya kuja kukutafuta Kigamboni. Yule kapotea na wewe unataka ukapotee. Wewe unachotakiwa unisikilize mimi. Kwani ungesubiri hizo siku tatu kingetokea nini? Leo ndo kwanza tupo siku ya pili. Unajua mimi nimepangaje pangaje mipango yako ili kila kitu kiende kama inavyostahili. Wewe unamtaka Chodo au unataka kwenda Dar es Salaam?
Kaka, nashindwa kuvumilia mtoto yule mmoja kama jicho, siwezi. Roho kaka, siwezi. Najaribu kujishika lakini siwezi.
Mimi ndo naseti mipango mwanao aje. Mimi ndiye napanga mipango ipasavyo mwanao apatikane, kwa sababu lengo apatikane. Sasa wewe kukulu kukulu na mabegi unataka kwenda, haya unachotafuta sababu ya kwenda kutangaza huko nini? Eh? Unaijua wewe Kigamboni sasa hivi? Au unataka uende tu kwa hisia hisia? Kuna hisia Dar es Salaam sasa hivi? Eh? Hebu wewe subiri kwanza. Ila kitu.
Kesho ni fumbo, sikatai, kila mtu na hatima yake. Moyo umekuwa fimbo, umepozwa na tamaa zake, umenifanya nifedheke. Miungu mtu amezaga, wanaonewa dagaa. Maswali yamenijaa, hivi ni lini nitajipata? Tamaa ya mapenzi imezua balaa.